Kama balozi Grant sana sana kwa viongozi wangu, nachoombea tudua na sala, hata kama kwenye kupwenti wa pointi mashine za ukweli, mashine zenye ready. Alafu sisi tukiwa kama wanachama na wapenzi wa Simba Sports tuweke dua mbele kana kwamba wachezaji wetu wasiwe na injury za aina yoyote na kadi kadi kidogo zisiwe nyingi kivile. Kwa hiyo nina imani kabisa tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi tutafika mbali tukakangu pasi na shaka yoyote. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kikosi nafikiri tulichokiona cha mwaka huu tumeona uchezaji wao na hata ukiangalia kila mechi ambayo Simba Sports tumecheza katika mechi zote tulizocheza, unaona katika mechi moja tukosi goli 5, tukosi goli 6. Na hata ukiangalia huyo bingwa wa Afrika, sisi na wao kwetu Lupaso pale, nafikiri uliangalia ile game tulifunga goli moja, tukaenda kwao naye akatufunga goli moja, na mpira ni dakika 90. Ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka pale bingwa Afrika na sisi hakupatikana bingwa isipokuwa mikwaju ya penalty ndio ilituondosha katika mashindano, lakini kwa vile mpira unacheza kwa dakika 90, sisi na wao kulikuwa hamna mbabe tena, huyo ndo bingwa Afrika. Na hata ukiangalia ubingwa mtetezi wa hapa, sisi kachezea mbili za mkwezi safi pasi na shaka yote, na tuliwakosa goli kama 6-5 pasi na shaka yote. Hiyo ndo Simba Blaza.
Sawa, watu wamekuwa wakiwabeza sana. Ni kweli kabisa Simba msimu huu hamjafanya lolote kabisa kabisa kwenye football. Kwa sababu upande wa pili kama wanabeza sana kama hamjafanya lolote vile kwenye mpira.
Hawa unaangalia kwa sababu wao si ndo wanatarajiwa labda wawe mabingwa kama hivyo eh?
Mabingwa
Mabingwa ligi kuu na shirikisho sawa.
na kombe la shirikisho.
Katika mabingwa ligi kuu sisi nao tulivyokutana, nani kamfunga mwenzake?
Nyie mlishinda goli 2.
Yeye katufunga. Yeye bingwa kwa zile timu alizozifunga.
Asema mliwaotea ile siku.
Hapana, mpira hauna staili hiyo. Tulionyesha mpira uliotukuka, tulikuwa tuna ball balance, tuna ball technical, tuna ball brain, tuna ball msoto, tulikuwa tumekamilika idara zote. Wao sana sana asilimia kubwa pale Lupaso walikuwa mkono shavuni kama stendi ya baskeli. Nafikiri watu wote tumewaona. Tuliwakamata idara zote, tuliwapigia mpira mkubwa mno. Tuliwapigia pira sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Hao wanaongea tu, hata ukiangalia wale bora unaangalia wamecheza na nani?
Lakini sio bora sana.
Wamecheza na nani? Kama wale
Wamecheza na nani wale wa Afrika Kusini wale kwenye Marumo wale kama 17 vile.
wa Afrika Kusini wako nafasi ya ngapi kwao? Sasa mpira watu wako nafasi ya 10 na ngapi huko kakangu eh? Unaangalia South Africa kuna timu ukicheza nao kidogo unastuka, ukicheza na Orlando, ukicheza na Kaizer Chiefs, ukicheza na Mamelodi.
Mamelodi.
Wao wamecheza na Mangumo suma nani?
Marumo.
Tofauti timu huko si mkiani huko kakangu.
Kwa hata mpira kuangalia mzee wa pasi milioni.
Sikuangalia mimi sifati ya timu yenyewe si uko mkiani tofauti na timu. Wale ningeona wamecheza na Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando kidogo ningeona hapa pira linapigwa mwenyewe na jamaa pamoja level. Sikufuatilia ule mpira, lakini nasikia wao wamezidiwa kila kitu, ball control wamezidiwa kila kitu, ball position, wageni kama wenyeji, wenyeji kama wageni. Sema nasikia hawakuwa na bahati, lakini kama piga huo alikuwa off time wale wanaongoza hata goli 4 kakangu pale Lupaso.
Wangeongoza nani?
Wale jamaa Marungo sijui manani.
Marumo.
Pamoja kwa kule nafasi ya Kiani. Wale nasikia waliwazidi, mimi sikufuatilia mpira wao.
Kwa hiyo kusema wao msimu wamepata timu ambazo zimekuwa dhaifu au kusemaje?
Ndio maana yake sisi tulicheza nao au wewe ndio maana yake Raja mwenyewe umeona Lupaso tu.
Nyinyi mmecheza na vigogo. Kwa hiyo angekutana na Wydad ingekuwaje?
Hawezi kukutana na Wydad. Ile timu Wydad timu moja kubwa sana barani Afrika. Wydad wanakutana na timu zenye uwezo nao kaka. Wewe Wydad huwezi kukutana naye hivi hivi. Wydad kama vile unavyoona ile timu Kaizer CXK4 ya Moscow eh? Ndio timu kama zile. Azi yao na sisi tu vitu vili tofauti. Wao tuko tunashinda nao kama hizo, kwa mfano wale Marumo na Marumo. Na watu tuliocheza nao leo akina Masabwile si wale wale tu. Wale wale tu.
We Marumo na Ruvu kwa sawa.
Tena Ruvu wako vizuri kuliko wale Marumo.
Kabisa.
Na uhakika.
Kwa hiyo nyinyi mngekutana na Marumo mngewashona za kutosha.
Uwezo wao kwanza kukutana na sisi Marumo hawana. Wao kwa shirikisho, wale wako kwa waliofeli.
Mbingu na ardhi.
Sisi tuko kwenye hao waliocheza klabu bingwa kaka. Sisi ndio Simba Blaza.
Sawa bana, ongea na mashabiki hasa kwenye msimu mpya ambao mnaenda kuanza sasa.
Anachoambia tu mashabiki wa Simba Sports wasio na wasiwasi na yote. Tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu tulikuwa nao hizi mechi zilizobakia. Ilipo Simba na sisi twende hapo hapo, dua na sala ndio kila kitu. Hawa waliokuwepo ndio wachezaji wetu. Viongozi wetu, wachezaji wetu wakatuletea ndio wachezaji wetu. Tuwatie nguvu inshallah, na uhakika tutafika mbali. Na imani kabisa. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Mashabiki wa Yanga au sio bwana eh? Kwanza akili zao zinabidi zipimwe. Wanashindwa kufuatilia mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Naelewa? Kwa sababu mashindano ya klabu bingwa ndio wanakotoka bingwa wa kwenda kucheza kombe la dunia. Yaani vilabu vya dunia huwa ndio wanatoka Afrika, anatoka mmoja anaenda kushindana. Wewe ulishawahi kusikia kwamba bingwa shirikisho anaenda kucheza dunia? Ina maana ni mashindano madogo. Au sio bwana?
Sisi tunakubali tunapofikia hatua ya robo finali klabu bingwa, lakini ujue ukishafika robo finali klabu bingwa, sawa umefika finali shirikisho. Naelewa? Kwa sababu yale ni mashindano makubwa, na mimi naamini kwamba Yanga kwa jinsi wanavyotaka wao siasa yao ya mpira, si wanaenda kwenye klabu bingwa? Yaani wale klabu bingwa wanaomba sana watoke mapema ili waje huko kwenye shirikisho, kwa sababu ni wabovu, ili watangaze siasa yao ya mpira. Manara ashasema sisi mwaka jana tulienda kwenye shirikisho robo finali, Manara akasema best loser. Lakini sisi Manara hakutucheka, alituambia ukweli ni loser kwa sababu umeshindwa. Au sio bwana? Leo wanafurahia. Lakini sisi tunajipanga, viongozi wasajili timu mzuri, lakini kwa hatua tunayofikia mwaka tutakayofikia nusu finali, tunaenda kabisa finali.
Wanasema kwamba wao wanatarajia kulileta kombe hapa katika ardhi ya Tanzania. Unaiona hiyo nafasi Yanga kuleta kombe hapa?
Wao wanaweza kaleta kwa sababu gani? Ushindani wa safari wa vilabu vya shirikisho haviko kasi, haviko na nguvu, haviko kwenye ubora. Wanaweza kaleta. Au sio bwana? Kwa sababu safari hii kwenye mashindano ya shirikisho hamna timu bora kama sisi tulivyokaingia kwenye timu yetu. Na ndio maana yeye anachekelea. Au sio bwana? Wao watangaze siasa yao kwamba haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, lakini sisi tunavumilia. Lakini wao hawatafika kwenye robo finali klabu bingwa. Wataishia huku, watakuja huku.
Unavyoitazama tu Yanga, unadhani ni timu ya aina gani?
Ni timu tu ya kawaida. Ni timu ya tu ya kawaida.
Auoni labda kuna sehemu wamewazidi?
Hakuna sehemu waliotuzidi. Kwa sababu kama kutuzidi wao, si tulikuwa wote kwenye klabu bingwa. Blaza.
Nakusikia.
Si walikuwa wote, tulikuwa wote kwenye klabu bingwa. Kwa nini walitoka klabu bingwa?
Walitolewa.
Wakaenda wapi?
Shirikisho.
Malengo yao ya kwanza yalikuwa wapi?
Klabu bingwa.
Kwa hiyo aloka klabu bingwa kafikia wapi?
Nani tena? Simba nani?
Si Simba kafikia robo, au si bana? Malengo yaende kwenye finali klabu bingwa. Si ndio hiyo? Ina maana kwamba sisi tuliko kule, sisi tuna matarajio makubwa, yani mwaka wote. Yani kuanzia mwaka huu usajili ukiwa mzuri, tunaweza tukatoboa.
Shukrani ndugu yangu.
Asante.
90 zimetamatika uwanja wa Azam Complex, Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mwananchi, umeuonaje mchezo Simba dhidi ya Ruvu Shooting?
Kiukweli mchezo kwanza ulikuwa ni mzuri, wamecheza vizuri of course, kwa sababu tunawaangalia Simba wametoka Mtwara, wamefungwa na Azamu, wamerudi hapa wamejipapatua. Tunashukuru wameshinda, lakini ndo hivyo ubingwa wamekosa. Yanga bingwa, kesho tunatangaza ubingwa rasmi mara 29. So ni huzuni kama unavyoona mashabiki wao wanaondoka uwanjani, wameshinda goli 3, lakini unaona kabisa wanatoka wamezubaa, wamepwalala. Yaani utafikiri hawajashinda vile. Ndugu yangu, jamani, shangilieni, hii ndio Simba yenu, mmeshinda goli 3. Pressure ya nini? Pressure ya nini? Shinda, shangilia. Yanga kesho.